Kwenye red carpet hii yuko mbeba maono wa kampeni hii ya Big Daddy kwa misimu mitatu mfululizo, naye si mwingine ni Bwana Charles George, mmiliki wa kituo cha Cg FM Radio ambacho kinarusha matangazo yake kutoka hapa mkoani Tabora. Lakini hayuko peke yake. Tunapozungumzia upendo nusu kwa nusu, ameongozana na mama First Lady wa kampuni hii ya CG. Mkurugenzi, habari za wakati huu?
Nzuri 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 sana.
Mafanikio haya ya miaka mitatu ya kampeni ya Big Daddy kwako yanaashiria nini kama mbeba maono wa kampeni hii?
Mi naona kwa safari hii tumevunja rekodi kuliko miaka mingine yote. Ndio. Uitikio wa watu, maandalizi yenyewe, ndio.
Ukiwa kama kioo ama ukiwa unatazamwa kama baba katika familia, Big Daddies wanakusanyika katika ukumbi wa Ristalemi mara kadhaa, lakini kampeni hii pia imekuwa ikiwakusanya wakina baba. Wanapokutana hapa wakina baba wanajifunza. Wewe kama baba wa mfano ambaye umetoa ridhaa kupitia vijana wako waje na kampeni hii, unahisi jamii ambayo unaihudumia kupitia kituo cha radio inanufaika kwa 100% na kile ambacho kinapatikana kwenye kampeni hii?
Nahisi hivyo ni kutokana na watu wanavyoitikia na watu wanavyotusupport. Toka kampeni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya leo, mwitikio wa watu na watu unavyoona bashasha zao, unaona kwamba maono ya watu wameyafurahia ni mazuri.
Umekuwa mkurugenzi wa kwanza wa kituo cha radio kutoka kwenye maeneo mbalimbali nchini ambaye umetoa ridhaa kituo kiratibu siku hii kwa ajili ya kuhamasisha ama kuchechemua katika jamii juu ya umuhimu wa baba katika familia. Nafasi hii wewe kama mkurugenzi unaipokea kwa kiwango gani?
Mi naipokea kwa kiwango kikubwa kwa sababu kampeni yetu inasema kazi ya baba au shughuli ya baba ni kazi ya familia. Shughuli ya baba iwe shughuli ya familia. Kwa hiyo maana yetu ni kwa Watanzania wote na familia wote kwamba shughuli yote ya baba isiwe ni ya baba peke yake. Shughuli ya mama isiwe ya mama peke yake. Chochote kinachofanyika kwenye familia kiwe cha wote. Na tumekuja na slogan ya sasa hivi ya upendo nusu kwa nusu. Ni kwamba nusu kwa nusu, nyote mkikutana katikati, huyu ana nusu na huyu ana nusu, basi mambo yanakwenda vizuri.
Toa wito walau wa dakika moja kwa wamiliki wenzako wa vituo vya redio juu ya kukuunga mkono, kwa sababu kumuiga aliyefanikiwa si vibaya. Kikubwa tu ni kuappreciate kile ambacho amekifanya. Toa wito sasa kwa wakurugenzi wenzako, wamiliki wa vituo vya redio, juu ya wao kuona pia nafasi ya kuandaa kampeni za namna hii za kutambua thamani ya baba katika jamii.
Upendo katika familia ndio kujenga taifa. Bila upendo katika familia, taifa haliwezi kujengeka na watoto hawawezi kupata malezi mazuri. Kwa hiyo mimi nahimiza vituo vya redio vyote viwe na maoni kama ya kwetu, vyote vihimize yani kampeni ya upendo katika familia iwe ni kitu cha kwanza muhimu sana katika nchi yetu.
Mimi nikushukuru, nisikuchoshe mkurugenzi, nenda kaburudike.
Asanteni sana.
Mama nikushukuru pia.
Asante sana.
Naona nusu kwa nusu imetimia.
Ni nzima kwa nzima, sio nusu kwa nzima.
Hii ni nzima kwa nzima. Basi karibuni sana. Bana, hii ni nzima wamesema, na sio nusu kwa nusu kwa sababu wamekuja full package na wamekuja kwa ajili ya kuenjoy. Endelea kubaki nasi. Kazi ni yako Mshenga the Host kwenye red carpet ya Big Daddy Dinner Party. Naendelea kupa exclusive interview. Na huyu aliyetoka hapa ni mbeba maono wa kampeni hii, mkurugenzi wa kampuni ya Cg FM Radio, Bwana Charles George. Get ready.